Mpumbavu, unaweza kufananisha video ya ALIKIBA ukafananisha na takataka hizo? Wewe unaweza kufananisha video ya ALIKIBA yenye heshima ambayo mtu unaweza ukatazama na watu wako na hizo takataka zenu. Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana tuli
Huwezi kufananisha takataka na nyimbo ya video ya ALIKIBA. Wewe vipi bwana? Tena niheshimu mpumbavu.
kuna
DC wa Insta Mwijaku.
Maana halisi ya DC umeiona hapa eh? Alipopanda kwenye stage ulimuona DC wa Insta, ndio maana halisi ya kiongozi kwa taifa hili.
Wanasema DC kafika kwa Mpalange.
Nimefika kwa Mpalange patamu. Mimi nimelala huku siku tatu kutoka Jumapili mpaka leo.
Utarudi kweli?
Lazima nirudi. Kwa kienyeji huku sichezee. Mimi si leo nyao wote wakaniacha.
Kwa unarudi tena kwa Mpalange.
Lazima nibaki wiki nzima.
Kuna raha yake.
Nimeaga kwa shemeji yenu, kwa Mpalange pana raha yake. Ona kuku wao, ona kuku wao, ona kuku wao wanavyopita, ona kuku wanavyokatiza. Kuku wa kienyeji. Ndio raha kwa Mpalange.
Bwana DC tumemuona ALIKIBA kwa Mpalange, lakini hata na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulitokea kumsupport pale jukwani.
Ndio.
Kwanza unaweza kuzungumziaje kwanza ALIKIBA na video yake mpya ambayo imetoka muda mfupi uliopita?
Kwa sababu unasemaga siku zote ukiwekeza kwenye mziki ukiwa huna makandokando mziki utafanya vizuri. ALIKIBA ni miongoni mwa wasanii ambao hawana makandokando. Na siku zote tunasema mziki ufike mbali lazima kusiwepo na makandokando. ALIKIBA hana makandokando, anafanya mziki wake na mziki unaenda. Angalia umma wa kwa Mpalange ulivyokuwa unalalamika, wanaitaka nyimbo irudiwe, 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 irudiwe. Kwa sababu gani? Amewekeza kwenye mziki, hana makandokando. Hii iwe salamu kwa wasanii wengine. Waambieni waache makandokando wafanye mziki. Ukijua leo wewe ukifahamu utajiri wa ALIKIBA utakimbia wewe. Mabilioni wanaomiliki ALIKIBA utakimbia. Mamali wanaomiliki ALIKIBA utakimbia. Sio hao wengine takataka zenu zinapiga kelele na nyumba 20 na nyumba. ALIKIBA kawekeza. Mwanaume ukiona mwanaume anawekeza Kariakoo, mheshimu. Huyo msanii wenu anapiga piga kelele mdomoni amewekeza Kariakoo. Ajaribu kugusa kinani eneo Kariakoo. ALIKIBA kawekeza na eneo Kariakoo. Maana halisi ya msanii uongee, vitendo vinaongea. Wamekuja BET wanambwepa, wanaonyesha maeneo ya ALIKIBA Kariakoo, machozi yanawatoka.
Tia.
Mbona tunadanganya? Hao nani hao? Forbes. Sio BET, wamekuja watu wa Forbes, wawakilishi wa Forbes hapa. Kichwa kinawatweta, wanachanganyikiwa. Jamani, huu ndio uwekezaji wa ALIKIBA, mbona tunadanganywa? Huku nje tunadanganywa. Ndio maana wakamkata ndugu yenu. Wakasema kumbe tunadanganywa. Uwekezaji wa ALIKIBA umepita kiwango. Nenda Kariakoo, ukiona mwanaume anawekeza Kariakoo mheshimu. Wamejaa kinga na waha kule. Ndio mtu heshimu watu wa Kigoma.
Kwa unataka kutuambia kwamba sasa hivi Tanzania hamna msanii ambaye anamzidi ALIKIBA kifedha?
Wewe mpumbavu, unauliza taarabu Pemba. Wasanii wenye fedha wawili tu, ALIKIBA na Konde Gang HARMONIZE. Ndugu huyo msanii wenu atasubiri. Msanii wenu atasubiri sana.
Nani huyo?
Ah, wewe mjui, unauliza taarabu Pemba.
Sasa bwana Mwijaku, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki ALIKIBA ni mwanamuziki pekee ambaye hapendi kuweka wazi mafanikio yake. Hebu tulizungumzia kidogo hili bwana DC.
Mimi sasa mtu wake wa karibu. Mimi familia ile nzima naifahamu. Ninavyokuambia kawekeza Kariakoo, ogopa mtu aliwekeza Kariakoo. Kiwanja tupo bilioni 1. Sasa jifikie unaambiwa ALIKIBA kawekeza kajenga Kariakoo. Mwenzio huyo. Nakuuliza wewe mwandishi, mwenzio huyo? Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi. Unaposema Tanzania tuna wasanii wakubwa wawili ambao wamewekeza na wenye mali, unamtaja HARMONIZE, unamtaja na ALIKIBA. Ndio wasanii wawili ambao wanapeperusha vizuri bendera. Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja ALIKIBA na HARMONIZE. Heshima kubwa hiyo, anawafahamu ALIKIBA na HARMONIZE. Sio takataka zenu baada ya kuona huyu sifai naye.
Mwijaku, ALIKIBA lini tumesikia ALIKIBA?
Unanibisha. Wewe unakaa kwenye mitandao ya kimataifa, unakaa wewe unashinda kwenye udaku. Sisi tunashinda kwenye mitandao ya kimataifa. Burna Boy anasimama anakwambia mimi I know, identify ALIKIBA and HARMONIZE from Tanzania. Kwa sababu hawa hawana longolongo, hawana mihemko, hawana makandokando. Nani Burna Boy hapendi uongo. Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule. Na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Bwana tuzungumze hili ji.
Labda nife katika hii dunia. Tuzo yoyote toka nikiwa na uhai, narudia tena nikiwa hai mpaka naingia kaburini.
Watu wanasema umesherehekea sana baada ya Diamond kukosa tuzo ya BET. Umefanya party, sherehe.
Kwa nini nisherekee? Mimi Mtanzania. Kwa nini nisherekee? Mimi ni Mwafrika na utukuza Uafrika wangu, lazima nisherekee. Tena nimefurahi sana mpaka koli liliisha sauti.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Kwa mfano Mwijaku, kama Diamond angechukua ile tuzo, wewe ungekuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi?
Sasa wewe unafanya kitu ambacho kisichowezekana, hawezi kuchukua. Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauliza vitu vya kitoto hivyo au kauliza watoto wenzio. Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea. Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama, imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe vipi bwana?
Watu wasema Mwijaku anatamba sana, HARMONIZE ana hela, Kiba ana hela, lakini yeye mwenyewe analelewa, hana chochote.
Mimi mke wangu si ana hela. Unapomsema ALIKIBA ana hela, HARMONIZE ana hela, na mke wa Mwijaku ana hela.
Wewe unalelewa kweli?
Unauliza taarabu Pemba. Mimi mke wangu ananipa gari, kaninunulia nyumba, na sasa amenunulia Kigamboni. Kote kote. Sasa kwa nini nisi enjoy? Nina mke mzuri ananipenda, ana hela. Mimi nakaa naamka saa 5, naamka saa 6, nina shida gani?
Hebu tuzungumzie kidogo nyimbo ya HARMONIZE ambayo imetoka hii, style ya mapiano ambayo haipo YouTube. Ile ni nini? Mbona YouTube hatuioni?
Ni machangamoto za YouTube za kawaida tu hizo. Ni vitu kwa sisi tunaojua mitandao ni vitu vya kawaida tu.
Pale hamna, tuseme hamna mkono wa mtu pale.
Hiyo level tushatoka sisi, wafanye wao. Ni changamoto za kawaida tu. Sisi hizo level tushatoka. Sisi tunaangalia mziki kiwango kikubwa. Na Ijumaa mtamsikia HARMONIZE kuna leo tena anaunguruma, ataweka wazi sababu zake. Kwa nini wimbo umetoka? Ataweka wazi. Ijumaa kupitia leo tena ya Clouds FM utanisikia pa ADC nikiunguruma nikiwa na mama yenu mkubwa Gea Habib.
Kwa video ambazo zimetoka hivi karibuni, hizi ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, labda hii nyimbo ya ALIKIBA video yake unaweza kuifananisha vipi na video ambazo zimetoka hivi za wasanii wengine?
Wewe msanii, mbona una akili mpumbavu? Unaweza kufananisha video ya ALIKIBA ukafananisha na takataka hizo? Wewe unaweza kufananisha video ya ALIKIBA yenye heshima ambayo mtu unaweza ukatazama na watu wako na hizo takataka zenu? Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana
Huwezi kufananisha takataka na nyimbo ya video ya ALIKIBA. Wewe vipi bwana? Tena ni heshimu mpumbavu.
kuna
Hawezi kufananisha video ya ALIKIBA na hizo takataka zenu. Ile unaangalia ukiwa na mtoto wako bila kupeleka mbele.
Kwa hiyo ile iliyotoka jana vipi ile ya Diamond?
Takataka.
Kamata
Ndio nini hiyo? Hiyo ndio nini?
YouTube sasa hivi kuna moto umewaka, kuna kamata, kuna saluti.
Jamani hizo, jamani hebu niulizeni vitu vya msingi, vitu vya kujenga taifa hili. Hizo takataka msiniulize mimi. Sina muda wa kuzungumzia. Kwa nini nimpe? Kwa nini anatafuta kiki kwangu? Hebu msiniulize hivyo vitu. Mimi nazungumzia wasanii wakubwa wa taifa hili.
Tulitegemea kwamba Bwana Mwijaku kwa sababu tulitegemea kwamba DC Mwijaku baada ya kuzungumzia issue ya DIAMONDPLATNUMZ kukosa tuzo, labda tungetegemea ungekuwa na mabouncer hadi sasa kwa ajili ya ulinzi.
DC mpumbavu wewe. Mimi sihitaji mluzu, Mungu ananipenda. Yaani mimi alafu kumbuka mimi nimetoka Kigoma eh. Sikuja mjini kiolela olela. Umeelewa? Unanielewa? Mimi nimetoka Kigoma. Nimetoka?
Kuna comment nimeiona Mwijaku bwana kwenye Instagram. Mtu anasema bwana, hawa jamaa kina Mwijaku ukoo wao ni wanga sana, ndio maana hampendi sana Diamond.
Kweli sisi mimi kweli kweli kwa uchawi si wachawi. Hiyo nisikufiche. Siwezi kukataa. Kwa ushiriki uchawi? Ah, si wachawi sana, sikufiche.
Pale unaona kazula mimba.
Mimba nisikufiche. Kwa nini nikufiche? Ni sifa yetu hiyo. Ni tamaduni zetu, mila, nisikufiche.
Wasema eti kuna kaasili fulani ndio maana unamchukia sana Platnumz.
Asijajua kama yeye katoka Kazura mimba. Yeye si Mluguru ule. Si mmesikia kama yeye mtu wa Morogoro. Sasa mnafanisha vipi na mtu wa Kigoma?
Mwambino ni nini? Hebu tuwekee natokea.
Ijumaa mtaijua maana ya Mwambino nikiwa na HARMONIZE.
Gani kile?
Ndio utajua Ijumaa. Ijumaa ndio mtajua maana ya Mwambino. Mwambino ime take over, imechukua mji Mwambino.
Ile ni dedicate kwa nani ile?
Wewe kaa Ijumaa utasikia sasa, sikiliza leo tena, usiache kusikiliza.
Bwana DC, asante sana.
Bwana Mungu awabariki sana. Haya inshallah. Ngoja nifunge kio ni ile AC unyunyu kioyo. Upepo wa mzungu. Asanteni sana wadogo zangu.